Jecelnahay cimrigaada Allaha raajiyo, cadowgaadana Allaha kaa qabta ku dhaanta aragtaan.
Sasa serikali iko macho. Mimi ningeomba Duale awache kuwa munafiki. Aseme ako na Uhuru Kenyatta ama ako na Ruto. Huwezi fichika, mara uko pande hii, mara uko pande hii. Tunataka hiyo kiti, sisi watu wa Garissa tuko na vijana wengi wanataka kufanya kazi. Ile yako tayari, mimi niko tayari pia. Yeah, anybody can become a majority leader of this house. Umeelewa? Tuko na vijana wengi wanaweza kufanya hiyo kazi ya kuwa majority leader kutoka Garissa County. Ile wa Lagdera ako tayari. Mimi kutoka Fafi niko tayari kuchukua hiyo kazi. Kwa hivyo usifikiri wewe ndo mwanaume peke yake kutoka Garissa Town.
Garissa hawatatangatanga Garissa, watatangatanga mahali ingine. Na ile ingine pia, mkirudi bungeni, tunataka museme hivi na mujulishe wajumbe wote wa Kenya. Kuna rafiki yetu hapa, kuna ndugu yetu anaitwa Mheshimiwa Duale, alichaguliwa kutoka hapa, lakini awache hii aibu kidogo kidogo tafadhalini. Hii aibu kidogo kidogo ya kupigana na wasichana awachane naye. So sama awache hiyo aibu kidogo kidogo hiyo. Mnajua sisi ni Wasomali. Dhaqanna waa qabnaa Soomaha. Masoma ragga Soomaali ma gabdha Soomaali ula diriraa. Ninkan mara ceebtaa iska daa loo.
Mimi naheshimu wabunge. Tangu nichukue hiyo ofisi nimeheshimu wabunge. Hii pesa ya vijana na ya wamama na huduma mashinani, mbunge wa kwanza wa Garissa County mimi kupeleka officers wangu kwa ofisi yake ni mheshimiwa huku anaita Aden Duale, na mimi nimempatia nafasi ya kufanya na officers wangu kazi, ndio vijana mashinani wapate pesa na wamama. Leo nimekuja tena na waheshimiwa wa Lagdera na Fafi, ndio hata wao wajue vile wanaweza fikia pesa ya serikali. Niwaulize wakaaji wa Garissa, ni makosa serikali ikikuja hapa kuongea na nyinyi? Si mnataka kusikia serikali?
Ndio.
Lakini shida ni hii, wacha niwaambie ukweli. Kuna watu wanafikiria serikali ya Jubilee iko na presidents wawili. Mimi president wangu ni mmoja na ni Uhuru Muigai Kenyatta.
Na tunataka kushukuru serikali kuu ya rais wetu mpendwa Uhuru Kenyatta, vile ametukumbuka, amesimama na sisi wakati ya baa la njaa. Sasa hivi kupitia kwa ofisi ya Interior, committee imekuwa formed, na hiyo committee inaangalia mambo ya njaa, maji, mifugo isipotee na isikufe, si ndio? Sio ni jambo kubwa? Na sisi kwa niaba ya hii region tunataka kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais